Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi ameipongeza serikali katika kuunga mkono idara ya polisi. Aliyasema hayo wakati wa kupokea ndege tatu za polisi.
Determined, very well-trained officers who are prepared to take our National Police Service Air Wing to another level. This is really the stuff that we are proud of in our country, that we are making good use of the skills and talent of our young people to provide services to their country. Colonel Mbiti, I want you to know that we appreciate the work you do at the National Police Service Air Wing, and I want to promise you that this is an integral part of our police modernization program, and we will continue to support you. We have basically had what you would very easily describe as a radical transformation of the National Police Service Air Wing. When President Kenyatta took the oath of office in 2013, the National Police Service Air Wing virtually did not have an aircraft. We had about 3 aircraft that were all grounded. Today, we have 11. By next month or so, we will have a total of 11. 11 helicopters and 2 fixed-wing planes. That gives us huge capacity, and we are going to continue building on that. The reason why we are doing that is so that we can offer better service to our people. Our business is really to support our people, to support the people of Kenya, to ensure that our people are secure, our people are safe. That is why the president is focusing on police modernization as a critical component of advancing the way in which we provide security in our country. So we are very grateful today that we are receiving the 3 aircrafts that we are seeing here. More will be coming. And now we don't have an excuse where we should not go to every corner of our country and provide security services to our people.
Zaidi ya wakazi 13,000 wa eneo la Mbololo katika kaunti ya Taita Taveta watafaidika na mradi wa maji safi baada ya shirika la Red Cross pamoja na serikali ya kaunti kuzindua mradi wa maji. Mradi huo ni wa kuweka mabomba ya maji ni wenye gharama shilingi milioni 125.
Niwaambie watu wangu wa Ndome, Tausa na Mraru, kura zile ambazo tulimpigia gavana wetu hazijapotea ama namna gani? Na hivi tunaenda kupata maji. Na pia najua kwa sababu hii ni main pipeline ambayo inapita, gavana wetu atafanya awezavyo kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kufikiwa na maji katika area zetu za Ndome, Tausa na Mraru.
Saa hizi tunafanya project tatu kubwa kabisa. Project yetu ya kwanza ni Maungu Buguta, ambapo tunafanya a new pipeline ya 16.2 kilometers kutoka kwa source Mzima inaenda all the way mpaka Marungu. Kisha pia tuko na complementary system that ina ensure that the line is dedicated ya kupeleka maji mpaka kwa wananchi wa Buguta. Kaloleni ni project ya pili ambayo tunafanya. Pia tuna connect maji kutoka kwa pipeline ya Mzima na ina supply maji 11.9 kilometers inapeleka mpaka mji unaitwa Kalambi. Hizi project mbili ziko 97% complete. Zimebaki vitu kidogo tu, tunaendelea tukitest. Tuna hope that tukiingia mwezi wa 7 July we should be able to commission so that wananchi wapate maji. Project yetu ya tatu ambayo pia tunafanya jointly na county government ni project ya hapa Mbololo. Inaitwa Kisambini Koneni. Ni project ambayo ina cover 9.3 km. Tunafanya new pipeline, pipeline ndio zile mnaziona kwenye gari pale, tunaziconnect na tunapeleka maji mpaka Koneni.
Niwashukuru partners wetu wa Red Cross ambao tumeshirikiana kwa mradi huu, ambapo ni mradi Wenye unagharimu shilingi milioni 125. Wao wametoa yao na sisi kaunti tumetoa yetu, na ndio maana leo contractor yuko hapa, na ninaamini vile nimeambiwa anachimba mitaro haraka haraka, hata hii miezi mitatu watu wanaongea, ingewezekana vibarua vifanywe usiku na mchana, aba bandu binyomashishwa wote. Na kama hiyo itawezekana, Mheshimiwa Mwambi yuko hapa na mimi niko hapa, mahali kando watahitajika labda waende haraka. Mheshimiwa Mwambi, tuangalie ili mambo haya yafanyike, hao watu wakunywe maji haraka.
Na serikali ya kaunti ya Turkana imetangaza bajeti ya mwaka 2018 na mwaka 2019 ya kima cha shilingi bilioni 13.5. Waziri wa fedha katika kaunti hiyo Robert Lotelengo amesema bajeti hiyo inalenga sana miradi aliyoahidi gavana wa kaunti hiyo kutekeleza muhula wake wa pili. Aidha, amesema lengo kuu la serikali ya kaunti hiyo ni kudumisha amani.
Huduma ambazo Waturkana wanataraji wapewe tumeziweka kama zile mipango tano tumepea kipaumbele ambayo serikali ya Governor Nanok imeweka kipaumbele. Na jambo la kwanza ambayo wananchi wanatakikana wajue kwamba hii serikali imepeana kipaumbele mambo ya maji, na jambo la pili ni mambo ya madini na mafuta. Jambo la tatu ambalo serikali itakuwa inaweka mkazo ni mambo ya kuwekesha chakula ya kutosha ili watu wetu waweze kuwekesha katika kunyunyizia mashamba na pia kulima, ili kwamba watu wetu wakaweza, na mifugo pia, ili kwamba waweze kupata chakula ya kutosha kulisha wananchi wa Turkana. Jambo lingine ni mambo ya amani na misukosuko ambayo iko katika mipaka yetu. Tunaona kwamba tunahitaji tuweke mkazo hiyo mambo ya mipaka na mambo ya misukosuko ambayo watu wetu wanakumbana nayo, kuona kwamba tumeweka miundo msingi ya kuona kwamba watu wanaishi kwa amani na wanaweza ishi maisha yao kama wananchi wa Turkana.
Taarifa za tanzia mtazamaji.